Kama ungekuwa ni mke wangu, aisee ningekuua. Lakini kwa sababu tayari tushamalizana, bado tu kuthibitisha, kila mtu atapambana na hali.
Ni kiza kinene, mapenzi kwa Violet na Manyanya yamepotea kama kivuli chenye mateso.
Kiukweli wote tunafahamu kuwa hiyo mimba siyo ya Manyanya, kwa sababu tangu alivyoanza visa Vai hajawahi kushiriki kabisa tendo la ndoa na Manyanya, na inafahamika kabisa Jordan ndiye mtu wa kwanza kabisa, akafuata mwingine, na mara ya mwisho kabisa alikuwa ni ule boda boda. Sasa maswali mengi yanabaki kwamba je, mimba hii ni ya nani? Hilo ndio swali ambalo ni zito kweli kweli, ambalo huenda hata mwenyewe wakati Vai anaambiwa kwamba ana ujauzito, huenda hilo swali lilimjia kichwani, ndio ambalo limfanya aweze kutoka hata bila kuaga kwa kukimbia kutokana na swali hilo kwamba je, mimba hiyo ni ya nani? Kwa upande wako wewe mtazamaji, je, unahisi hiyo mimba ni ya nani? Basi nijuze hapo kwenye comment, lakini najua una hamu ya kuweza kujua vitu vingi zaidi, kufahamu ni kipi ambacho kitaendelea. Basi nikualike hapa na yote nitakujuza. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza unafika hapa, basi ungana na sisi kwa kuonyesha upendo wako, hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja basi nikualike na nikukaribishe. Hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu pekee ambapo unaweza kutazama uchambuzi, hasa tukijaribu kupitia baadhi ya matukio. Mimi pia nikipata nafasi ya kuweza kukujuza ni kipi ambacho kinakwenda kutokea, basi ungana na mimi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kukualika moja kwa moja. Kwa kuanza, tuanze na tukio zima la Mdeme alipokuwa na mfanyakazi wake ambaye ni Sibomana. Pale wakati wanaongea hakujua kwamba aidha kijana ambaye alikuwa ametoka, aidha huenda alikuwa ameelekea sokoni, kama atarudi na kuweza kusikiliza. Ameweza kusikiliza kila kitu. Kwa sasa anaufahamu ukweli. Kwa sasa kajua ni jinsi gani ambavyo alivyoambiwa. Huenda ataunganisha doti na kaunganisha doti moja kwa moja na kuweza kufahamu kwamba yote aliyokuwa anaambiwa ilikuwa ni mipango tu, na yote hapa ameweza kujua kila kitu. Kwa sasa yeye anaambiwa ndio ana ukimwi. Yeye anaambiwa ana ukimwi. Nakumbuka kwamba ameshamwambia Sibomana kwamba asiweze kumuua na hilo gonjwa la ukimwi, kwamba anajua kila kitu kwamba yeye ana ukimwi. Lakini kwa sasa ni kwamba ameweza kujua ukweli wote. Na je, sasa kinachobakia ni kwamba atafanyeje? Ataanza kumtongoza au atafanyeje? Kwa sasa kaujua ukweli na kajua kabisa huyu binti anampenda. Sasa leo nipo hapa kuweza kujuza ni kipi ambacho kitatokea. Ni kwamba anakwenda kufanya maamuzi magumu ili kusudi kuweza kumsaidia huyu binti kutokana na swala hili. Sasa ataamua wadeti. Ataamua waweze kudeti ili kusudi waweze kuwa wanaongea vitu vingi kwa ukaribu, kitu ambacho mwisho wa siku Mdeme atakuja kugundua kwamba huyu mtoto tayari mambo yameshaharibika. Itafika hadi hatua mimba, kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti zaidi. Kwa sasa kwa kuwa amefahamu haya yote, basi kinachofuata ndio hicho anakwenda kufanya sasa kweli kweli aweze kumtongoza na mambo yaende sawa kabisa, ili kusudi aweze kumuokoa dhidi ya Mdeme ambaye yeye ameshaoa na lengo lake kama linavyojulikana ni kuweza kumtumia tu. Sasa hapo ndio kwa upande wa huyu kijana ambapo yote ameweza kufahamika. Basi najua una mambo mengi sana ambayo unaweza kuzungumza hapo. Kitu cha msingi ni kwamba kama unafahamu au una uwezo wa kutuambia chochote kuhusiana na jinsi ambavyo umevoona kwa upande wako, tunaomba uweze kutujuza hapo kwenye comment. Lakini pia nikwambie tu kwamba tunaendelea, basi hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe. Tukio lingine ambalo lilikuwepo pale ambalo watu wengi sana wameona kwamba bado ngoma ni ngumu, hasa kwa upande wa huyu kijana ambaye ni Kavumba. Kavumba kwa sasa ameamua sasa yupo serious. Anasema kama ni vita ni vita, na sasa anasema ni kumuoa. Lakini kabla hajamuoa basi lengo lake lazima litimie la kuweza kupata show. Sasa kaamua njia mbinu nyingine, kaamua sasa ashirikishe gang lake, Kavumba gang, waweze kuona jinsi gani watakavyoweza kufanya, na ameweza kuwaahidi kwamba kama watafanikisha basi na wao pia watapata mgao wa swala hilo kwamba waweze kufanya hivyo. Kwa hivyo yeye kawathibitishia kwamba waweze kuhakikisha na kawaonyesha na picha. Picha yenyewe ndio hiyo. Vijana wameweza kuipenda na kuikubali. Kwa sasa wanasema wapo tayari wao kwa sasa. Sasa kinachofuata ni maswali mengi kwamba je, ni mbinu gani ambao watakwenda kuitumia kuweza kufanikisha swala hilo, hasa ukijaribu kutazama kwa sasa ambavyo jinsi ilivyo mwanzo hadi mwisho, namna jinsi ambavyo swala linavyoelekea.
Je, ni nini ambacho kitakachotokea kwa sasa, ambapo kama unafahamu kuna mambo mengi kweli kweli ambao tuna hamu sana ya kuweza kuyajua, hasa kwa upande wa jinsi ambavyo itakavyokuwa swala zima la Final Destination, kwamba Vai itakuwaje kwa upande wa Vai, pia kwa upande sasa wa Kathy ambaye ndio hivyo. Lakini hapo nilivyotaja Vai, manake ningependa tuweze kuelekea moja kwa moja katika pointi ambayo kwa sasa watu wengi inawapa maswali sana, hasa kwa upande wa Vai. Tukianzia katika tukio zima la Vai ambalo ameweza kulifanya na kuweza kuhakikisha kwamba anachukua dokumenti zote za nyumba na kuweza kuzisafirisha, kuzihamisha kabisa. Lengo lake ilikuwa ni kwamba anajua kabisa huyu Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria na anajua kama angekifanya kitu chochote aidha kwa kuzipoteza dokumenti au kuzificha na baadaye kusema kwamba dokumenti zimepotea, basi hapo kungetokea shida pia na usumbufu ambao ungejitokeza, hasa kuweza kuletwa ushahidi. Kwa hivyo haya ni mambo baadhi ambayo yapo. Kwa hivyo kuna baadhi ya dokumenti ambazo amezichukua na kuweza kuzificha kabisa ili kusudi Manyanya asiweze kufanya lolote lile, asiweze kufanya chochote kile. Kwa hivyo haya yote yapo humu ndani, lakini sasa hivi kubwa zaidi ni swala zima la Vai kuweza kupata mimba. Kapata mimba. Je, sasa itakuwaje? Swali kubwa ni je, hiyo mimba ni ya nani? Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Sasa nikwambie tu ni kwamba hii mimba Vai mwenyewe alishangaa kwa sababu alikuwa hafahamu. Kapata mimba yeye lakini hafahamu. Wadada wengi huwa wanafahamu siku zao wakipata mimba, huwa wanafahamu. Lakini kwa upande wa Vai hii ni mimba yake ya kwanza, kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kujua. Lakini hasa kwa wale wadada ambao unakuta ameshawahi kujifungua au anaelewa kabisa akipata mimba anajua kabisa kwamba hii ni mimba ya mtu fulani. Akimaliza tu kufanya tendo la ndoa anaelewa kabisa, baada ya siku moja anaelewa kabisa kwamba hii ni mimba ya mtu fulani. Hicho ni kitu ambacho tungeomba wadada waje wasogee hapa, iza wamama watupe experience kwa jinsi ambavyo mimba ilivyokuwa hivyo, mzunguko mkubwa wa watu huo. Je, mimba ni ya nani? Basi naomba nikuache na hilo swali, hasa kwa wale wapenzi na wa tamthilia hii, hasa wale wamama wenye experience, mnaweza kutuambia kwenye comment kwamba kwa nyie, kwa uzoefu, hiyo mimba ni ya nani? Basi tunaomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, alafu kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa kuweza kuwa na sisi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria, anajua kabisa kila kitu kinachoendelea, ila alijua kama akimdanganya Vai kwamba amwandikie yeye mwenyewe talaka wasiende mahakamani, alijua kwamba Vai atakubali. Kumbe Vai anaelewa kila kitu. Hivyo hii ndio sababu inayomfanya Manyanya aweze kuchanganyikiwa zaidi, maana Wakigawana 50 kwa 50 atabakia hana vitu vingi. Basi na imani kubwa unajifunza vitu vingi. Nikwambie tu kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa na kama kweli unajifunza vitu vingi, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment. Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia tamthilia hii? Basi bonyeza neno sasa alafu kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa ufupi, tuweze kutazama yale yaliyopita pia yaliyojiri. Moja kati ya tukio ambalo limeweza kushangaza watu wengi ni tukio la Madam Suji, ambapo alikuwa anahitaji kuweza kumpiga chupa kabisa moja kwa moja Jordan. Na kitu kilichowashangaza zaidi ni kuweza kumuona Jordan kwa nini kabadilika, sababu ipi ambayo imemfanya kubadilika, au kwa sababu kitu ambacho kiliweza kutokea, maneno aliyoambiwa ile siku na Manyanya kuhusiana na yeye kufanya mapenzi na Vai, huenda yalimuumiza sana hata yeye. Kisha na yeye akaona kwamba aweze kujifikiria kwamba vitu ambavyo vinafanyika hasa hawa wa mama ambao ni Madam Suji na Feti, vitu wanavyovifanya kiuhalisia, aliweza kuona kwamba sio vizuri. Kwa hivyo ameona ni vyema aweze kuambia. Lakini kama alivyokuwa akiwaasa na kuwaeleza kwamba siku zote ukweli unauma, ndio hivyo basi. Ukweli unauma ulianzia kuumia wapi? Pale alipoambia kwamba imagine kwamba wewe una mtoto halafu amekuja mjini kutafuta, halafu kisha anakuja kutafuta au anapewa ugonjwa. Hicho kitu ndicho kilichomuuma. Lakini pia hapa inaonekana kwamba Jordan amewafanyia usaliti kwa sababu Madam Suji inaonekana kwamba yeye ndiye aliyesababisha, aliyemleta hapo, aliyemfanya apendeze. Kwa hivyo inazidi kumuuma zaidi kuona kwamba kijana amesahau alikotoka, amesahau alikotoka. Kwa hivyo hapo kuna fundisho kubwa sana, na lengo zima la tamthilia hii ni kuweza kutoa mafundisho hasa juu ya yale yote ambayo yanaendelea. Kwa hivyo kama kweli unajifunza na umefurahia kitu hiki, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuendelea kuenjoy na pia kuweza kupata maoni kadhaa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia nikwambie tu kwamba mambo ni mengi kweli kweli. Wakati huo pia moja kati ya vitu ambavyo pia tupata nafasi ya kuweza kuvitazama ni swala zima la Mr. Manyanya. Lakini kabla tujizungumzia Mr. Manyanya, tuweze kuja katika mabinti zetu wale, ambapo pale kuna G halafu kuna Mu, wote hao wanaishi pale kwenye nyumba. Tunajua kabisa ile nyumba ni ya hapo awali kabisa, ile nyumba inafahamika ni ya G na ndio aliyopanga na kazi iliwaleta pale. Tunajua kabisa kazi zao hazieleweki, wanategemea ndivyo sivyo, hasa hasa kuweza kuuza miili yao. Lakini sasa kipindi hiki ambapo tumeweza kuona cha kushangaza hasa kwa huyu binti ambaye ni Mu, ambaye yeye kwa sasa inaonekana haamini kabisa imani za kishirikina, lakini ameweza kuombua pale na ameweza kuumbuka umbuka umbuka vibaya sana. Kuna watu wengi sana ambao wanaamini katika vitu hivyo na mwisho wa siku wamekuwa wakikutana navyo vitu hivyo vinawakuta na wanaumbuka sehemu kama hizo. Kwa hivyo pale kuna fundisho kubwa sana ambalo lipo pale katika mabinti hao, ambapo wamejikuta akiweza kutoa simu na nini, lakini je, wataishije maisha yao haya? Inabidi waweze kugeuka. Watageukaje baada ya kupata fundisho kama hili la maisha, kupata changamoto kadhaa? Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho kitaweza kuwafundisha na kuwapa funzo zaidi. Basi na imani kubwa huenda unafurahia kitu hiki, nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo tuje sasa katika lengo zima au mlengo mzima kuzungumzia swala zima ambalo ni nyeti kabisa, swala zima la Mr. Manyanya. Mr. Manyanya kwa sasa akachanganyikiwa kabisa, kwa sababu kweli ni wazi kwamba mali hizo zikigawanywa, yani maana yake ni kwamba hiyo nyumba inabidi iuzwe, alafu ikishauzwa ikatwe pasu ile pesa ndo wagawane. Maana yake hapo Manyanya atakuwa hana chake, hana nyumba, hana nini, atabakia maisha yake yataanza upya, maisha yake yataanza upya. Kwa hivyo itabidi aweze kujenga au anunue nyumba nyingine. Lakini pia hii itakuwa kwa faida kwa Vai, kwa sababu kama akiamua kwenda kijijini basi anaweza au kama Vai pia anaweza kapata mchumba mwingine akaolewa na akawa na pesa zake. Kwa hivyo wasichana ama hakika ni watu ambao inabidi tuwe nao makini sana, kwa sababu ukijichanganya kidogo tu wewe unarudi kulima, yeye anaolewa sehemu nyingine na mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini kumbuka pia Mvai bado ni mtoto mzuri sana, ni mrembo mzuri ambaye anaonekana kabisa akienda sehemu ambapo hajulikani basi anaweza kugeuka kuwa dhahabu na kung'ara zaidi. Basi ni vitu ambavyo inabidi uweze kujifunza na kuviweka akilini. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hapo Manyanya inabidi ajifikirie sana, na hapo ndipo atakapokumbuka ni bora wakasuluhisha, kwa sababu hadi hatua itakapofika kwenda mahakamani, Hapa itakuwa ni ngumu zaidi. Hapa kinachokwenda kutokea ni kwamba tayari Manyanya ameshakwisha kukubaliana na hilo swala kwamba mali wametafuta wote pamoja. Hilo swala la kuweza kukubali kitu kama hicho, maana yake hapo ndipo kajichanganya. Lakini kama akikataa, tukumbuka kabisa Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria, amekuwa akiwashauri sana watu kuhusiana na masuala ya sheria, lakini leo hii ipo kwake. Je, atafanyeje kuweza kuhakikisha swala hili limeisha? Mambo ni mengi kweli kweli, na imani kubwa unatamani kuweza kuona hatua inayofuata inafika mapema kabisa. Nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tuambie hapo sehemu ya comment kama unatamani episode ijayo iweze kuwekwa mapema kabisa ili kusudi kuweza kuleta uhondo na burudani zaidi. Basi hakikisha unaonyesha upendo wako mapema kabisa kwa kubonyeza neno sasa ili kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifurahia na kuweza kupata uhondo zaidi. Basi sina ziada kwa siku ya leo, niseme asante. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama kweli unafurahia tamthilia hii ukiwa umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, kisha pia kuonyesha upendo wako hasa kwa kuweza kudondosha maoni yako, kutuambia kwa upande wako hasa ni kitu gani ambacho wewe unajifunza kupitia tamthilia hii. Basi yote hayo yatafanya sisi tuweze kuona na kuweza kujifunza au kuweza kuona kwamba kila kitu kipo sawa na kinaenda vizuri kabisa. Sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria, anajua kabisa kila kitu kinachoendelea, ila alijua kama akimdanganya Vai kwamba amwandikie yeye mwenyewe talaka wasiende mahakamani, alijua kwamba Vai atakubali. Kumbe Vai anaelewa kila kitu. Hivyo hii ndio sababu inayomfanya Manyanya aweze kuchanganyikiwa zaidi, maana wakigawana 50 kwa 50 atabakia hana vitu vingi. Basi na imani kubwa unajifunza vitu vingi. Nikwambie tu kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa na kama kweli unajifunza vitu vingi, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment. Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia tamthilia hii? Basi bonyeza neno sasa alafu kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa ufupi, tuweze kutazama yale yaliyopita pia yaliyojiri. Moja kati ya tukio ambalo limeweza kushangaza watu wengi ni tukio la Madam Suji, ambapo alikuwa anahitaji kuweza kumpiga chupa kabisa moja kwa moja Jordan. Na kitu kilichowashangaza zaidi ni kuweza kumuona Jordan kwa nini kabadilika, sababu ipi ambayo imemfanya kubadilika, au kwa sababu kitu ambacho kiliweza kutokea, maneno aliyoambiwa ile siku na Manyanya kuhusiana na yeye kufanya mapenzi na Vai, huenda yalimuumiza sana hata yeye. Kisha na yeye akaona kwamba aweze kujifikiria kwamba vitu ambavyo vinafanyika hasa hawa wa mama ambao ni Madam Suji na Feti, vitu anavyovifanya kiuhalisia, aliweza kuona kwamba sio vizuri. Kwa hivyo ameona ni vyema aweze kuambia. Lakini kama alivyokuwa akiwaasa na kuwaeleza kwamba siku zote ukweli unauma, ndio hivyo basi. Ukweli unauma ulianzia kuumia wapi? Pale alipoambia kwamba imagine kwamba wewe una mtoto halafu amekuja mjini kutafuta, halafu kisha anakuja kutafuta au anapewa ugonjwa. Hicho kitu ndicho kilichomuuma. Lakini pia hapa inaonekana kwamba Jordan amewafanyia usaliti kwa sababu Madam Suji inaonekana kwamba yeye ndiye aliyesababisha, aliyemleta hapo, aliyemfanya apendeze. Kwa hivyo inazidi kumuuma zaidi kuona kwamba kijana amesahau alikotoka, amesahau alikotoka. Kwa hivyo hapo kuna fundisho kubwa sana, na lengo zima la tamthilia hii ni kuweza kutoa mafundisho hasa juu ya yale yote ambayo yanaendelea. Kwa hivyo kama kweli unajifunza na umefurahia kitu hiki, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuendelea kuenjoy na pia kuweza kupata maoni kadhaa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia nikwambie tu kwamba mambo ni mengi kweli kweli. Wakati huo pia moja kati ya vitu ambavyo pia tupata nafasi ya kuweza kuvitazama ni swala zima la Mr. Manyanya. Lakini kabla tujizungumzia Mr. Manyanya, tuweze kuja katika mabinti zetu wale, ambapo pale kuna G halafu kuna Mu, wote hao wanaishi pale kwenye nyumba. Tunajua kabisa ile nyumba ni ya hapo awali kabisa, ile nyumba inafahamika ni ya G na ndio aliyopanga na kazi iliwaleta pale. Tunajua kabisa kazi zao hazieleweki, wanategemea ndivyo sivyo, hasa hasa kuweza kuuza miili yao. Lakini sasa kipindi hiki ambapo tumeweza kuona cha kushangaza hasa kwa huyu binti ambaye ni Mu, ambaye yeye kwa sasa inaonekana haamini kabisa imani za kishirikina, lakini ameweza kuwaumbua pale na ameweza kuumbuka vibaya sana. Kuna watu wengi sana ambao wanaamini katika vitu hivyo na mwisho wa siku wamekuwa wakikutana navyo vitu hivyo vinawakuta na wanaumbuka sehemu kama hizo. Kwa hivyo pale kuna fundisho kubwa sana ambalo lipo pale katika mabinti hao, ambapo wamejikuta akiweza kutoa simu na nini. Lakini je, watashije Maisha yao haya inabidi waweze kugeuka. Watageukaje baada ya kupata fundisho kama hili la maisha, kupata changamoto kadhaa? Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho kitaweza kuwafundisha na kuwapa funzo zaidi. Basi na imani kubwa huenda unafurahia kitu hiki, nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo tuje sasa katika lengo zima au mlengo mzima kuzungumzia swala zima ambalo ni nyeti kabisa, swala zima la Mr. Manyanya. Mr. Manyanya kwa sasa akachanganyikiwa kabisa, kwa sababu kweli ni wazi kwamba mali hizo zikigawanywa, yani maana yake ni kwamba hiyo nyumba inabidi iuzwe, alafu ikishauzwa ikatwe pasu ile pesa ndo wagawane. Maanake hapo Manyanya atakuwa hana chake, hana nyumba, hana nini, atabakia maisha yake.